Vya maambukizi ya korona inapoendelea kuongezeka humu nchini, wahudumu wa bodaboda wametajwa kama kundi lililochangia pakubwa ongezeko la maambukizi haya kwa kukiuka masharti ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Kikosi chetu kilizuru mitaa mbalimbali jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kikosi cha TV47 kilizuru mitaa mbalimbali katika kaunti ya Nairobi na Kiambu kutathmini utekelezaji wa masharti ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Wahudumu wa bodaboda kwa asilimia kubwa wameripotiwa kukwepa utekelezaji wa masharti hayo ya curfew ambayo hutekelezwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri. Tunaingia katika mtaa wa Zimmerman mwendo wa saa 6 na dakika 45 usiku, na wahudumu hawa wanangoja wateja ili kuendelea na kazi yao, wakionekana kuwa bila haraka wala hofu. Tulipoona amna wanachokifanya kuharakisha kufika nyumbani, tunapiga darubini kwa muda tukizunguka eneo hilo, na hapa ni saa 7 na dakika 2. Wahudumu hawa wako tu na hata hawajavaa barakoa, kama wamevaa hawajavaa ipasavyo. Tulielekea mtaa wa Githurai 44 na katika stendi hii mwendo wa saa 7 na dakika 9 wahudumu hawa hawajaweka umbali wa mita 1, wengi wao hawana barakoa. Na cha mno hawashtuki kuwa tunaweza kuwa na nia ya kuwatia mbaroni. Mwendo wa saa 8 na dakika 3 tunamaliza uchunguzi wetu katika mtaa wa Githurai 45 na eneo la Kasarani Mwiki, na taswira ni ile ile, biashara ya wanabodaboda inaendelea. Afisa mkuu wa polisi wa Kasarani Peter Mwazo, hata hivyo, alituarifu kuwa maafisa wa polisi huwatia mbaroni kwa wingi wanabodaboda wanaokiuka masharti hayo, japo wengi huzidi kuwa wakaidi na kukwepa mkono wa sheria.
Lakini pia watu wa pikipiki tumewakamata, tunakamata, tunaweka pale. Wale madereva ambao ni walevi pia tunaweka pale. Kesho tunapeleka kotini. Tunawapeleka kotini.
Joash Onsare, TV47.